Siku nyingine tena, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunakutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa uzoefu mbalimbali wa namna ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Na uzoefu huu unaweza ukawa ni mgumu, lakini pia wakati mwingine ni uzoefu mzuri. Katika zote hizo nyakati tunaendelea kuona mkono wa Bwana unavyofanya kazi katika maisha yetu. Na mimi ni Spora Mseli Mwantalima na siko peke yangu. Leo nimepata nafasi ya kuwa na wageni katika kipindi hiki, na niko na familia ya mchungaji Steven Letta pamoja na mama, na pamoja nami watajumuika katika kipindi hiki cha siku ya leo kutueleza yale ambayo Bwana amewatendea katika maisha yao. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Poleni na majukumu.
Asante.
Nashukuru.
Nimefurahi sana kuwa nanyi katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Nasi pia tumefurahia.
Nafurahi.
Amina. Basi kabla ya kuanza kipindi kwa siku ya leo, tunaanza kwa maombi. Na hivyo basi nikualike Mama Elinati Letta utufungulie kipindi chetu kwa ombi.
Basi tuombe. Tunakuja kwako Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tukiwa na shukrani kwa matendo makuu unayotutendea. Asante hata kutupatia uhai katika siku hii ya leo. Tunakuomba kile tunachoenda kukifanya kikafanyike kwa utukufu wa jina lako. Tusogeze karibu na msalaba wa Kalvari hata katika mazungumzo machache tutakayokuwa nayo. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen.
Amina.
Naam, karibuni sana katika Mkono wa Bwana.
Amen.
Asante sana.
Na mtazamaji hivi sasa yuko tayari kusikia kutoka kwenu, kuona ni nini hasa mnataka kumtia moyo. Unajua vipindi hivi vya Mkono wa Bwana tunazungumza yale mambo ambayo Mungu ameyatenda.
Ndio.
Na katika hayo kuna mtu mmoja au mwingine anakuwa anapitia uzoefu wake fulani mgumu, na hivyo basi kupitia visa hivi anatiwa moyo na kuona vile ambavyo Mungu anafanya kazi.
Amen.
Karibuni.
Nashukuru sana mwandishi kututembelea hapa nyumbani. Hakika tunalo jambo tunalomshukuru Mungu lililotokea katika maisha yetu takriban miezi mitatu iliyopita. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 2021, pakiwa pamebakia kama siku 4 tu ili kusudi kijana wetu wa pekee ambaye Mungu ametupatia apate kuoa. Maandalizi yote yalikuwa yameenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na wageni wakawa wameanza kuingia hapa nyumbani. Palikuwa na wageni wengi na kuna wengine walikuwa tunawatarajia kutoka mikoani. Na kwa hiyo pakaja na wazo kwamba tufanye usafi, mazingira yawe safi. Na kwa hiyo tukaamua kwamba baadhi ya miti tulionayo hapa ya matunda tuipunguze. Tulikuwa na mti mmoja mpapai ambao ulikuwa ukitupatia mapapai mazuri na matamu sana.
Huo mti mliupanda wenyewe mlipofika hapa?
Yeah, tulipanda wenyewe tulipofika hapa na ukakua na ukawa unaweza kutupatia mapapai mengi sana, afu matamu. Lakini licha ya kuwa umekuwa ukitupatia mapapai matamu, lakini bado ulikuwa umeenda juu sana. Kwa hiyo ulikuwa unahatarisha amani. Amani kwanza, palikuwa karibu na banda la gari. Kwa hiyo ingeweza kudondoka wakati wote, kadondokea kwenye gari.
Mti sasa wa mpapai.
Mti wa mpapai sasa ule. Lakini pia mizizi yake ilikuwa imeanza kuingia ndani chini kwenye msingi wa nyumba. Kwa hiyo tukakubaliana hiyo asubuhi ya kwamba tukate ule mti. Kumbe hatukujua kitakachofuata baada ya kukata huo mti itakuwa ajali moja kubwa sana. Kwa hiyo tukatoka hapo nje, mama akaniambia hebu katoe lile gari. Sasa kama itadondoka vibaya basi sidondokee kwenye gari. Kwa hiyo nikaenda nikaitoa gari nikaenda kuweka nje. Tukamwita mlinzi wetu hapo ili atusaidie namna ya kukata kwa sababu ulikuwa ni mrefu sana. Kwa kweli
Na ulikuwa umeshapata unene au ni mwembamba tu kwenda juu?
Ulikuwa mnene, ulikuwa na afya nzuri tu.
ulikuwa mnene wa kutosha. Yeah, ulikuwa mnene. Japo sio mnene sana lakini ni mnene.
Ulikuwa mnene.
Unapoelekea kule juu unazidi kuwa mwembamba.
Unazidi kuwa mwembamba.
Lakini ndio hivyo, kama ambavyo wengi wetu na mimi nilikuwa najua kwamba mpapai ni mti rafiki. Yaani huwezi kufananisha mpapai na hii miti mingine ambao kwa uzito na nini na nini. Kwa hiyo hata hivyo tukaamua tuchukue tahadhari, tukachukua ngazi. Yule kijana alipanda na ngazi kabisa ambayo ina stendi mbili.
Halafu akachukua na kamba ya kufunga kule juu ya mpapai ili kusudi kama kwa bahati mbaya utadondoka vibaya, basi auelekeze mahali kwa kudondokea.
Angalau.
Kwa hiyo wakati mimi nimerudi kuipeleka gari kule nje, nikakuta yule kijana ndo ameanza kukata, amekata hapa juu, hapa chini, alafu akakata kwa juu kidogo. Yaani alikuwa anakata vipingili vipingili ili katika kudondoka basi idondoke vipande vipande, isilete madhara makubwa sana.
Vipande vipande au isidondoke lile kitu zima.
Ambayo hiyo mimi idea mimi nilisupport. Kwa hiyo mimi nikaenda nikakaa kwenye kona ya kona fulani hivi, kwa sababu nyumba yetu ina ukuta. Nikakaa kwenye kona mbali kidogo kabisa na pale ambapo natazama kile kinachoendelea, natazama kile kinachoendelea pale.
Unatazama sasa shughuli nzima inavyoendelea. Na wakati huo mama, wewe ulikuwa pia mazingira hayo hayo au ulikuwa eh?
Ila alikuwa upande mwingine,
Ya, alikuwa upande mwingine
Kwa kila mtu anatazama ule mti unavoshushwa kwa kutoka kwa engo yake tuseme.
anavyoshu yeye upande huku kulia kabisa, na mimi simuona, mimi niko upande mwingine kabisa kule kwenye kona. Maana tuchukua tahadhari kwamba tusikae karibu na huo mti. Basi bwana, ule mti ukafika wakati sasa ambapo umeelemewa sasa, unataka kudondoka. Nakumbuka kitu cha kwanza ni lile tawi la juu kabisa liloshika mpapai likashuka chini kwenye shina pale. Kilichofuata baada ya hapo ni hiki kipande kinachofuatia baada ya kile kilichobeba mapapai, chenye urefu kama robo tatu mita hivi.
Matunda.
Hicho nacho kikatoka kwenye ule mti. Na katika kutoka kitoka kwa nguvu kama kinarushwa hivi huko juu.
Uko juu. Na yule aliyekuwa anakata
alikuwa pembeni ameshika kamba.
Yule aliyekuwa anakata alikuwa ameshika kamba, alikuwa pembeni anashika kamba ili kujaribu kuzuia kwamba usianguke kwa madhara makubwa sana.
ameshika kamba.
Nikaona kile kipande kilichotoka pale kikaenda kikagonga kwenye msingi fulani wa ili shimo la maji machafu. Likagonga pale, lilipogonga pale nikawa naangalia direction yake baada ya kugonga itaenda wapi. Nikashangaa ule kile kipande kimepanda juu. Yaani kimedunda kimeenda juu kama usawa wa kimo changu mimi nilivyosimama. Sasa tena ilikuwa kwa force kubwa. Nikasema basi ina maana katika kushuka hiyo mpapai umekuwa na force kubwa mpaka ilipodunda tu imeenda juu. Ilipofika juu sasa ndio nikaona kitu cha kunishangaza sana, kwa sababu ni matarajio yangu mimi ni kwamba kingedondokea tena pale pale.
Pale pale.
Lakini ikiwa kule juu nikaona sasa kimebadilisha direction, kinakuja pale nilipo mimi sasa.
Na wewe uko kwenye kona kabisa.
Kwenye kona kabisa, siwezi kwenda kushoto, siwezi kwenda kulia, na sio kona tu, ni kama kwenye kashimo fulani hivi. Yeah. Sasa nikawa najiuliza maswali mengi kwamba nifanye nini? Ina maana kwamba
Yaani ulikuwa unaona kinakuja ama kukudondokea wewe au kilikuwa kinakuja tu upande ule ambao umesimama?
mwanzoni kilipoanza motion nilikuwa naona kama kinakuja kwenye maeneo yangu, lakini sekunde chache baadaye nikaona yani kama kimenitarget kabisa, kinakuja kabisa kwamba hakiendi kwenye sikio wala kwenye sikio la huku, lakini kinakuja kwenye paji la uso, yaani ili eneo la kichwa kabisa hapa.
Kinakuja pale.
Sasa nikajiuliza kwamba labda nikibonyea vipi, nikasema no, hiyo ni kurisk tena, kwa sababu nikibonyea na maana itagonga ukuta, ikifika igonga ukuta itakuja kutua kwenye kichwa changu hapa. Sasa nikawa najiuliza nafanyaje? Ni kwenda kushoto siwezi, kwenda kulia siwezi. Ndio ikaja idea kwamba hapana, hicho ni kipande cha mpapai kwa mawazo yangu sasa hakiwezi kuwa na madhara makubwa sana. Mpapai ni kitu chepesi, unaweza ukakinga kwa mkono. Basi ndio nikatoa mkono wangu huu hapa sasa nikaanza kukinga.
Kukinga.
Yaani nimekinga kabisa kwamba ili mpapai usije usoni, na kubadilisha direction ili uende direction nyingine. Ilikuwa ni kitu cha pekee kilichotokea. Yaani sikuwahi kufikiria, ni kama vile akili yangu ilinidanganya. Kwa sababu kilichotokea, uzito niliopokea kwenye mkono ulikuwa kama mara 20 ya ule niliokuwa nimekadiria. Yaani wewe ukadirie kwamba labda kuna kilo moja inakuja, alafu unakuja kukuta ni kilo 20. Kwa hiyo ule mpapai haukubadilisha direction, ila ulinibadilisha mimi direction, kwa sababu ulipopiga kwenye mkono ulinisukuma na mimi mwili mzima nikaenda chini, wenyewe ukaja juu.
Na ni kipande tu.
Na ni kipande tu cha kama robo tatu mita hivi.
Wakati huo mama, sasa wewe kwenye upande wako ule ulipokuwa unaona hali ya hivyo, ni nini ambacho ulikipata kwa haraka haraka?
Yaani kwanza sikuamini, ilikuwa kama filamu ya sekunde.
Maana kitu kimeenda juu, ghafla kinashuka, alafu kimekata kona. Hivi umeshawahi kuona kitu kama hicho? Ndege sio ndege, kitu kikaelekea upande huu.
Mhm. Mm.
Yaani kitu nilichosikia na ambacho kilinishangaza, alisema sasa nikaona yani kama anapepesuka hivi kusukumwa kwenye ukuta, akadondoka chini na kipande chake
Mm. Chini. Na kilivyodondoka pale kikatua hapo pembeni yake tu.
kikatua pembeni yake, na yeye akatua hapo chini. Sasa tunakimbia na yule mlinzi kumuinua pale alipo, manake ilikuwa kuna shina la nanasi, alafu hapa ni shimo la takataka.
Mhm. Mm.
Akasema msiniguse, ninakufa, nipepeeni. Ghafla mkono umefurika, jasho linachuruzika, yani utafikiri yuko kwenye shawa.
Mm.
Tukamwambia sasa tukutoe hapa, akasema pepeeni kwa nguvu, mbona hamnielewi? Tukavua shati tukapepea pepea, kachukue hata gazeti, naona hamfanyi kitu. Basi nikaenda nikachukua nguo nyingine na magazeti, pepea.
Yuko hapo hapo kwenye hiyo kona. Mhm.
Kijana wangu akawa ameshakuja na rafiki yake, maanake nao walikuwa waje wasaidie
Mm. Kukata huo mti. Mm.
wanakuja ndio wanashangaa, nini tena kimetokea?
Mm.
Nikaambia ndio hivi, baba ameshaumia. Nilivyoona wamekuja, akili ikaja mara moja, niende nichukue kadi ya bima ya afya, ili tumkimbize hospitali.
Mm. Kwa hiyo baada ya hapo angalau sasa mkaanza kuona kwamba mna kitu cha kuweza kumnyanyua pale,
Ya, ilikuwa
Mimi nimeondoka wakati wao wanaendelea kumpepea pale.
kutafuta namna ya kwenda hospitali sasa.
ya.
Na we baba pale hali yako sasa ni nini ambacho ulikuwa unakisikia kwenye huo mkono?
Kwa kweli nilisikia maumivu ambayo sio rahisi kuyaelezea kabisa.
Mm. Mm.
Yalikuwa makali kiasi ambacho nadhani ndio yaliyosababisha ile jasho ikatoka jingi na nikawa na hisia za kukosa oksijeni.
Mm.
Kwa sababu kuna kitu nilichokuwa nakihisi kwamba kinaenda kutokea very soon kama jitihada zitafanyika, nilikuwa naona kama naenda kuzimia.
Mm.
Yaani uwezo wa kupumua ulikuwa unapungua na maumivu yalikuwa makali, na kweli uvimbe ulikuwa ni mkubwa sana, ulivimba kwa ghafla sana na ilikuwa haiwezekani kusogeza.
Mm. Mm.
Ukisogeza tu mkono maumivu yake ni makali. Kwa hiyo kitu kimoja nilichogundua pale pale ni kwamba hili ni shambulizi kali sana ambalo pengine yaani kwa mtazamo wangu kwamba ni kama sikustahili hivi, lakini nani huyu amesababisha ile shambulizi?
Mm. Mm.
Nikasema ni mpapai.
Mhm.
Lakini mbona huu mpapai ulikuwa na hasira sana? Kwa sababu unajua wakati unapokuja picha tu ya ghafla nilikuwa naiangalia ule mpapai ulikuwa umekuja kwa hasira sana.
Mm.
Na ule yani maangamizi, yani kama ingekuwa ni binadamu ungeona kama huyu binadamu ni kama vile ni bomu ambayo linasema kwamba wewe leo hubaki hata chembe.
Yaani umekuja kufanya maangamizi kabisa. Mm.
Yaani niona kabisa ni kama unanizungumzisha hivyo.
Pasta, tuende kwa mapumziko mafupi.
Okay, sawa.
Tukirejea tutaona sasa sehemu ya pili kwamba sasa baada ya hapo safari yako ya matibabu iliendeleaje.
Okay, sawa sawa.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninaamini umefuatana pamoja nami katika dakika tu za mwanzo za kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Tunaenda kupata mapumziko, tutarejea kwako hivi punde, na tafadhali endelea kubaki pamoja nasi mpaka mwisho. Tumerejea mtazamaji, na kama ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na leo niko naye mchungaji Steven Letta pamoja na mama wakituelezea uzoefu walioupitia katika changamoto ya kukata mti, na mti huo unageuka kuwa dhahama kwao. Na tulikuwa tumeishia sasa pale kwamba mama ameanza jitihada za kutafuta ile kadi ya bima ili kupeleka hospitali, wakati huo na we bado uko kwenye ile hali ya maumivu makali. Ni nini kilifuata baada ya hapo?
Ya, kilichofuata ni kwamba nashukuru Mungu kwamba hapa mahali ajali ilipotokea hapa tunapoishi Tegeta, tuna hospitali ya Rabinisi ambao wanatoa huduma zinakaribia na zile za Muhimbili.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikamwambia jamani, tufanye haraka twende Rabinisia.
Na shukuru wakanichukua wakaniingiza ndani ya gari. Gari ni kama nilikuwa nimeshaipaki kule nje tayari, ni kama vile ilikuwa inajua kuna ajali na nishaitoa nje.
Ah, maana ulikuwa umeshaitoa nje. Mhm.
Kwa hiyo swala la kuingiza tu pale, na aliendesha na kijana wangu.
Nani aliendesha sasa wakati huo?
Kijana wangu mara zote nilikuwa siamini kama anajua kuendesha, lakini hiyo siku mimi mwenyewe nikaridhia kabisa aendeshe gari ili tuwahi hospitali.
Ili muwahi.
Na kweli aliendesha tu vizuri kabisa, mara sikuhitaji mtingishiko aina yoyote.
Mm.
Na tulipofika hospitali tunakuta pale madaktari, baadhi ni washiriki wetu, walitusaidia sana.
Mm.
Lakini taarifa ya kwanza niliyopewa baada ya kwenda kwenye x-ray ni kwamba nimevunjika vibaya sana.
Mm.
Wanasema kwamba mifupa yote miwili imekatika na ya kwamba inahitajika nifanye operation. Bahati ilikuwa ni asubuhi, nilikuwa sijala.
Mhm.
Kwa hiyo akasema basi moja kwa moja tunaenda kwenye theater. Na baadaye daktari yule aliyeendesha hiyo operation aliniambia kwamba kwa kweli uvunjikaji wako ulikuwa mkubwa, na ya kwamba yeye alitoa mfano kwamba ni kama mtu aliyekuwa amechukua nyundo akawa anagonga gonga hivi, imesagika, imemwagika.
Mm. Kwa hiyo mifupa kama imesagika sagika.
Kwa hiyo kuiarrange ikae tena katika mkao wake, kwa sababu unajua baada ya kuvunjika kinachofuata ni kuunga, lakini kuunga kunatakiwa kuwe kumetanguliwa na kuarrange tena ile mifupa kama ilikuwa imevunjika vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio iliwatumia muda mwingi sana, na hapo ndipo akalazimika kuweka vyuma ili kusapoti hiyo mifupa ambaye ili uungaji uweze kwenda vizuri.
Uponyaji sasa wa hiyo mifupa. Mm. Mm.
Nashukuru tu kwamba nilitoka pale nilitoka theater, wakaniahidi kwamba siku inayofuata nitarudi nyumbani na ile shughuli ya sherehe ya harusi itaendelea tu kama kawaida.
Itaendelea kama kawaida. Mama, nikija kwako wewe, hisia zako zilikupeleka wapi? Kwa sababu ukiangalia hapo ndo kwanza siku zinazidi kuyoyoma. Siku hiyo ni siku imeisha, tunahesabu siku tatu zimebakia muende kwenye sherehe ya kijana wenu. Baba ndo ameumia.
Kwa kweli nilikuwa nimepata mshtuko mkubwa sana, kwa sababu vikao vilikuwa vinatakiwa viendelee, lakini ile Jumatano hakuna kitu kilichofanyika.
Mm. Mhm.
Zile heka heka za kule hospitalini.
Mhm.
Kwanza nakumbuka tulipokuwa kule hospitalini, mwenyekiti wa kamati akaja na yeye, kwa sababu nilikuwa nimeshampigia simu kwamba mchungaji amepata shida.
Mhm.
Akaja pale, tukawa tuko nao tunasubiria. Mchungaji alivyotoka theater, walisema ni saa moja, lakini akawa masaa matatu.
Mhm.
Nimekaa pale kama nusu saa hivi, ndio nakuta kitanda kinapitishwa.
Kitanda. Mm.
Nikaona ile ni sura ya mchungaji, nikaenda.
Mm. Mm.
Tumefika kule wodini, amewekwa kwenye kitanda, akasema, mama, wananifanyia operation saa ngapi?
Eh,
Nikamwambia mbona tayari.
eh.
Ina maana alikuwa hajui kinachoendelea wala nini kimetokea.
Hajui kinachoendelea. Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia tayari.
Mm.
Akasema ile maumivu ni makali. Nikaa tu niko hapo pembeni mwa kitanda naangalia, je, bado anapumua? Kwa sababu ilikuwa imenipa shock sana kwamba hivi kile kipande kingeshuka kwenye uso
Eh. Mm.
au begani au hapa kifuani, ina maana sasa hivi ningekuwa sina mume.
Mm. Ukawaza mbali.
Yaani ilikuwa kila saa ile taswira inanijia.
Mm. Mm.
Kwa kweli nilikuwa katika heka heka ngumu sana.
Mm.
Nakumbuka binti yetu wa kwanza, mama vipi?
Mm.
Nikamwambia baba ameumia. Nikamwambia ndio unafanya hivyo, yani chap chap hivyo. Alikuwa haelewi.
Mm.
Alivyoona sasa tunatoka na gari, akaja. Kuangalia mkono wa baba yake, jasho linavyomtoka.
Mm.
Akasema jamani, baba yangu, akawa analia.
Mhm.
Yaani yale machozi kabisa na kilio cha kuika.
Mm.
Nikamwambia usiogope, ngoja twende kwenye huduma.
Mm.
Atapatiwa huduma, usiogope.
Kwa kweli ni uzoefu mgumu, ni uzoefu mgumu ukiangalia hali halisi iliyo katika mazingira hayo.
Sana.
Nyie mlikuwa mko na furaha nyingi, mudi
Kabisa, kabadilika.
Sana.
yenu iko kwenye kutazamia, yani furaha isiyo ya kawaida, kwa sababu kijana wenu ndio anajiandaa kupata mke. Pengine sasa baada ya wewe kuzinduka pale, hali yako ya uponyaji iliendeleaje?
Ya, hali yangu ya uponyaji kwa kweli namshukuru Mungu ilienda kwa kasi.
Mm.
Mimi nawashukuru wale madaktari walinisaidia sana.
Mm.
Kwa sababu pia walipojua kwamba nina shughuli hiyo nzito, wakasema pasta, tutakusaidia.
Mhm.
Hiyo ya harusi sasa.
Hiyo ya harusi hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo walinipatia kile cha kubeba kama kabegi fulani ka kubeba mkono, na nikarudi nyumbani na dawa zile za maumivu nilikuwa naendelea kuzitumia, ukizitumia zile usikii maumivu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mpaka ile siku ya sherehe nilienda kanisani, nilienda ukumbini. Nakumbuka kabisa nilitimiza wajibu wangu kama baba kwa ajili ya kijana wangu, manake ni tukio ambalo litaka lijirudie.
Ni kweli, maana sasa ndo imetokea tu wakati mhm.
Nikasema imetokea hata haya yaliyotokea ajali, niko na mkono wangu kabisa nabebelea pale na machi kabisa kwa furaha zote, japo baada ya kurudi jioni mkono ulikuwa unauma hasa, lakini nashukuru shughuli ilipita na matibabu yalienda vizuri.
Kwa uko na mkono wako umebebelea. Mm. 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 Ulikuwa una mauma. Mm. Mhm. Mm. Sasa hivi hali yako inaendeleaje?
Sasa hali yangu sasa hivi inaendelea vizuri. Ni kwamba baadaye baada ya kuonana na madaktari wengi, unajua mimi kama mchungaji na kwenda makanisa kadhaa, basi nilienda kwenye kanisa moja nikakutana na daktari wa Muhimbili ambaye ni muumini wangu.
Mm. Mm.
Alipopata hizo taarifa akaniambia uje Muhimbili, na moja ya kitu kilichomsukuma kufanya hivyo, aligundua kwamba vile vyuma jinsi vilivyoweka vinazuia mimi kufanya movement za kunyosha mkono na kukunjua na kugeuza huku na kwenda hivi.
Mm.
Akasema hizo movement zinatakiwa ziendelee mapema kadri inavyowezekana.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nashukuru nilipoenda Muhimbili walibadilisha, waliondoa baadhi ya vyuma ambayo sasa ilisaidia mimi kuweza kufanya movement za kushoto na kulia na ile ya kwenda mbele na nyuma.
Mhm. Mhm.
Na kwa hiyo sasa hivi hali yangu inaendelea vizuri zaidi zaidi baada ya kupata ile matibabu ya Muhimbili.
Baada ya kutoa hivyo vyuma.
Hivyo vyuma ndio.
Poleni sana.
Asante.
Na ninaamini kwamba jambo hili pengine limewafundisha mambo mengi sana.
Ndio.
Pamoja na kwamba unajua katika maisha tunakutana na nyakati nyingi ambazo zinatusogeza, zinatutafakarisha mambo makuu, na kila jambo linakuja na uzito wake.
Ndio.
Kwenu hili nyie mnazungumziaje sasa mkono wa Bwana ukiunganisha kwamba mlikuwa mna furaha nyingi, alafu katikati ya furaha hiyo yakatokea hayo, na pengine linawapa ujumbe gani sasa?
Kuna ujumbe mimi naona katika Ayubu 23 fungu la 10 inasema, lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Mm. Mm. Mm.
Nimetafakari sana kwa nini kumetokea hii ajali, lakini nikaangalia kuna ajali nyingi zinazotokea kwa watu mbalimbali.
Mm. Mm.
Tena watu ambao walikuwa marafiki sana wa Mungu.
Mm.
Nikajua Mungu ana sababu yake nzuri. Angeweza kabisa kuepusha ile ajali, lakini akairuhusu kwa sababu alikuwa na makusudi yake ambayo mimi siwezi nikayajua hata sasa hivi, hata nikitaka niyajue haitanisaidia sana.
Mm. Mm. Mm.
Ila moja la uhakika ni hili kwamba ninapotoka kwenye uzoefu huu, nina uzoefu mwingine bora zaidi wa kumjua Mungu na kumtegemea Mungu.
Amen.
Mimi najua sasa matatizo wanayoyapitia watu waliovunjika mifupa kuliko zamani.
Amen. Mm.
Lakini pia nimejifunza kumtegemea Mungu zaidi, na katika uzoefu huu sijawahi hata siku moja kumfikiria Mungu vibaya. Ninamshukuru Mungu kwamba sikupata hiyo idea.
Mm.
Nilikuwa najua kwamba Mungu ana kitu fulani anachotaka kunifundisha ama kuwafundisha na wengine, na ya kwamba hili jambo ni dogo, mimi nitapona tu, nitarudia katika hali yangu ya kawaida, kwa sababu sasa hivi ni miezi mitatu sijabatiza, sijafanya nini kwa sababu ya mkono.
Amina. Mm. Kwa sababu ya mkono. Mm. Mm.
Najua naomba Mungu na watu wananiombea, nitarejea katika hali yangu ya kawaida.
Mm.
Sijawahi kumkasirikia Mungu, sijawahi kumwazia Mungu kwa ubaya.
Mm. Mm.
Haya ni mapito ya kawaida.
Amen.
Swala kubwa ni kwamba huu mkono umevunjika kwa sababu ulikuwa unaokoa uhai, kama ambavyo Yesu alikufa lakini sisi tukapona.
Mm. Mm.
Huu mkono kwangu ni wa thamani sana, uliokoa maisha yangu.
Mhm. Amina. Maana ulikuwaza kile kipande, taswira ya kipande kilichokuwa kinakuja hapa kichwani.
Ilikuwa inamaliza kila kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umeumia kwa sababu ya kuokoa maisha yangu.
Amina. Mama, wewe una nini cha kuzungumza kuhusu swala zima la mkono wa Bwana ulivyowapigania katika dhahama hii?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu hata katika tukio hili nimeona jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa kiwe kibaya sana, Mungu aliepusha, bado uhai wa mchungaji unaendelea na ndoa ikafungwa vizuri.
Mm. Amen. Mhm.
Yaani kwanza wengine hata hawakuona kama kuna shida, Mungu alivyokuwa ameweka yaani muujiza.
Kama kuna shida. Mhm. Mm.
Mi nasema ni muujiza kwa sababu yale maumivu aliyokuwa nayo, lakini muda ule yani ni kama Mungu aliyashikilia akayaondoa,
Akawa yuko sawa.
Mm.
akawa yuko sawa, amefurahi, anatabasamu, anaongea, anasalimiana na watu. Ila sasa alivyokuwa amevaa ndio wakawa wanashangaa,
Mbona mkono wako
Mm.
mbona mkono niliumia. Aliumiaje? Hakuna anayejua, ila mimi niliyeona
Anayejua.
Mm.
kwa macho yangu, sio kuambiwa, niliona Mungu ametenda muujiza mkubwa sana
Mm.
Amina.
sana.
Amina. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na tunaendelea kuombea uponyaji
Amen.
Amen.
ili muendelee kuimarika zaidi, na kama ulivyosema Pasta, unatamani kurejea katika huduma zako za kichungaji, basi tunaendelea kukuombea ili urejee, afya yako imarike zaidi.
Mm. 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 Amen. Amen.
Tunaelekea mwisho. Yupo mtazamaji ambaye anapitia magumu fulani, na magumu yetu yanatofautiana.
Mm.
Yanaweza kuwa ya uchumi, yanaweza kuwa ya ndoa, yanaweza kuwa ya familia, yanaweza kuwa ya magonjwa.
Mm.
Anahitaji neno la kumtia moyo.
Mm.
Ni lipi ambalo limekuwa ni sehemu ya faraja kwako nyakati za nyuma, wakati huu, na unatamani limtie moyo mtazamaji anayetutazama hivi sasa?
Ya, nimefurahi sana kusikia hilo. Ugonjwa huu umenipa uzoefu wa pekee sana. Watu wanapitia shida nyingi katika maisha, na ni rahisi sana katikati ya hizo shida kumkasirikia Mungu, kukata tamaa, hata kuamua kunywa dawa ya kujiua. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unapitia uzoefu mgumu, Mungu yupo. Na unajua kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu jambo likutokee, sio kwamba anafurahia, yuko hapo pembeni na yeye anaumia pamoja na wewe, ila ana ratiba yake. Mungu ana ratiba kwa kila mmoja wetu. Leo imekuwa kwangu. Mimi nilikuwa nafikiri mimi kama mchungaji sitaweza kufikwa na haya. Kumbe inawezekana kabisa. Yamenikuta na yamenikuta ili nikutie moyo wewe. Mungu anakupenda.
Amen.
Mungu atakutoa katika hiyo shida. Ni swala la muda tu. Inapitia hapo, kuna uzoefu fulani ambao nataka uwe nao katika umilele ule unaokuja. Kuna namna ambacho hicho unachokipitia kitakuwa na nafasi katika kusaidia viumbe wengine. Kwa sasa hivi tunaweza tusione hivyo, lakini Mungu anatupenda, Mungu anatujali na Mungu ana ratiba kwa kila mmoja wetu.
Amen. Amina. Niwashukuru sana na tunamaliza hivyo. Mungu ana ratiba kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Amina.
Basi mtazamaji, tunafika mwisho hivyo kwa juma hili. Naamini umebarikiwa sana kuanzia pale mwanzo na umetiwa moyo kuona vile Mungu anavyotutendea mambo katika maisha yetu. Basi tunapomaliza ni kualike Mchungaji Leta utuletee ombi la kufunga.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa hekima na busara yako, jinsi unavyoruhusu matukio yatokee katika maisha yetu. Leo tulikuwa tukisimulia tukio ambapo nilipata ajali ya mkono, na haya yamekuwa yakitokea hata na kwa watu wengine, kwa magonjwa na shida za namna mbalimbali. Utusaidie kila wakati kukumbuka kwamba wewe Mungu wetu unatujali na unatupenda, ila kwa sababu ya hekima yako na jinsi unavyoweza kuona mbali, unaweza ukaruhusu mambo ambayo anaweza kuleta maumivu kwetu kwa muda. Lakini basi haya yote yanayotuletea maumivu tusaidie kuyastahimili, kwa sababu tunaamini kabisa katika majaribu utakayoruhusu unatupa na uwezo wa kustahimili. Na kushukuru kwamba ulinipa uwezo wa kustahimili jaribu hili, nami na hakika kwamba nitaenda nalo hadi mwisho kwa ushindi mkubwa. Na huyu ndugu yangu anayepitia jaribu lolote lile, utampatia ushindi na uwezo mpaka mwisho, naye ataibuka kuwa mshindi. Asante kwa sababu natupenda na natujali. Ndilo ombi langu na shukrani zangu katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen, amen. Asanteni sana kwa kushiriki kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, na Bwana awabariki.
Amen. Asante sana.